Gumzo kuhusu mswada wa fedha wa mwaka 2024 limeendelea huku sasa kamati ya fedha bungeni ikisema imependekeza kuondolewa baadhi ya vipengee vya ushuru tata kwenye mswada huu. Aidha, baadhi ya viongozi wa Kenya Kwanza wameendelea kuutetea mswada huu wakisema una manufaa makubwa kwa taifa. Na kama Ben Kirui anavyoarifu, haya yanajiri huku baadhi ya wanasiasa wakitangaza kuwa watapinga mswada huo utakapowasilishwa bungeni.
Mswada wa fedha mwaka wa 2024 uliopendekezwa unaendelea kuzua tumbo joto miongoni mwa Wakenya. Ripoti sasa zikituarifu kuwa kamati ya fedha sasa imependekeza kuondolewa kwa baadhi ya ushuru tata katika hatua ya angalau kuwapa Wakenya afueni. Miongoni mwa vipengee hivyo ni pamoja na kuondolewa kwa pendekezo la makato ya asilimia 2.5 kama ushuru wa magari na hata kuondolewa kwa ushuru wa mkate. Japo haya yanasalia mapendekezo kulingana na wabunge wa kamati hii tuliowasiliana nayo. Siasa za mswada huu ziliendelea, baadhi ya wabunge sasa wakitangaza msimamo.
Nimefanya public participation kwa constituency yangu na watu wote wameniambia hii bill ni mbaya. Kwa hivyo mimi ikifika 2024, ikifika finance bill ya 2024, Your Excellency, mimi nataka kukuambia nikipiga no, ujue ni kwa sababu watu wamekataa, si mimi.
Finance bill ikikuja, tu suspend hiyo finance bill kwanza, iende watu wa Kenya watoe zile vipengele zenye wa Kenya wataki, alafu tuende kwa discussion ili mambo iendelee. Kama sio hivyo, tuendelee na ile finance bill yenye ilikuwa ya 2023 2024.
Mimi nikisikiza watu wa Kakamega County, sauti ya watu wa Kakamega County, sauti ya wale walinichagua, sauti ya wale wamenitumia messages, over 1,000 people. Mimi Elsie Muhanda nikienda huko bunge nitapiga no kwa finance bill.
Aidha, wabunge wanaounga mkono mswada huo wamewarai wenzao kuusoma kwa kina kubaini manufaa yake kwa Wakenya. Mwenyekiti wa kamati ya fedha Ndindi Nyoro akihakikisha kuwa maoni ya Wakenya yaliyokusanywa yamezingatiwa.
I want to assure all Kenyans, ile maoni yote wamepeana kwa mambo ya finance, kwa mambo ya kodi ya mkate, kwa maneno ya kodi ya gari, kwa maneno ya ile kodi ingine ama ile ingine, ile mambo yote Wakenya wanamesema, kama viongozi sisi tunaheshimu hiyo yote.
Wale viongozi ambao wanachochea waache uchochezi, hasa wale wako ndani ya serikali. Hauwezi kuwa wewe ni kiongozi uko na cheo kubwa kwa serikali na ufanye mambo ya uchochezi. Mchana unasema mimi namuunga rais mkono, usiku unarudi kuambia wabunge wengine usiku, endeni muangushe mswada wa finance bill, na hiyo finance bill imebeba pesa ya maofisi zenyu.
Siku moja ikiwa imesalia kabla ya mswada huu kuwasilishwa bungeni kabla ya kujadiliwa na kupigiwa kura, makundi ya kijamii yameandaa maandamano siku hii kuupinga. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.